Ukarabati wa bomba la gesi katika maeneo ya Buguruni kwa Mnyamani jijini Dar es Salaam umeanza ili kurejesha umeme katika eneo hilo kwenye hali yake ya kawaida baada ya mfumo wa umeme kuathirika kutokana na bomba hilo kulipuka jana jioni na kusababisha moto. Estabela Malisa amefuatilia.
Ni mtaa wa Mji Mpya, kata ya kwa Mnyamani Buguruni jijini Dar es Salaam, eneo ambalo kulizuka moto wa gesi baada ya bomba la gesi kupasuka ikiwa ni jana majira ya saa 11 za jioni na kuleta athari katika maduka ambayo yameungua na kuteketea kabisa na nyumba moja, huku wengine wakiwa wameibiwa mali zao. Moto mkubwa ulizuka maeneo hayo kwa takribani saa 4, ambapo shirika la maendeleo ya petroli Tanzania TPDC kushirikiana na kampuni ya usambazaji umeme Pan Africa imeanza kurejesha miundombinu ya umeme katika hali yake ya kawaida kutokana na baadhi ya wateja wao kukosa umeme.
Na tunategemea leo usiku au kesho asubuhi wateja wote watakuwa wanaweza kupata gesi na operations zitaendelea kama kawaida. Ambao wameathirika ni kama 20 hivi.
Valve huko imefungwa, valve huko kuhakikisha kwamba hakuna gesi mpya inayokuja, ila hii iliyokuwepo lazima iishe. Na ndio maana mmeona kwamba wataalamu walifika mapema kufunga, lakini moto ulikuwa unaendelea.
Mmoja waliokutwa na janga hilo la moto ambao umeteketeza nyumba na vyumba vyake vya maduka akaelezea hali aliyonayo.
Alikuwa na ulinzi mkali huyo gesi, na hata huyo aliochimba tumemwambia kwamba asichimbe pale, kuna gesi na alama hizi hapo naziona hizi. Ikabidi nikaja hapa na kufika kwenu nikashuhudia kwamba nyumba yote imeungua kuanzia frame mbele za maduka pamoja na nyumba ndani, kwa maana haikutoka kitu chochote huko ndani, watu wamekimbia kama walivyokimbia.
Nao baadhi ya wafanyabiashara waliounguliwa na maduka yao wakaangusha kilio kwa serikali kuomba msaada, huku majirani wakilia na vibaka waliojitokeza hapo na kusababisha wizi wa mali zao.
Hamna tulichookoa hata kimoja. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba serikali kama inaweza basi itufidie hata angalau kidogo.
Ile saluni pale ndio hivyo, mtu unaokoa okoa, wenzako wanaokoa, unajua wanakuokolea, kumbe wanafanya yao.
Mkuu wa wilaya ya Ilala Sofia Mjema amesema wanaendelea na tathmini kubaini athari iliyotokea, huku wakitoa msaada kwa aliyepata na janga hilo.
Watu wanne ambao wameumia, kuna mama wawili na mwanaume mmoja na mtoto mdogo. Kwa hiyo tumehakikisha kwamba tuwaondoe wananchi katika eneo hili kwa sababu kwanza kuna nyaya ambazo zimeungua na nyaya bado zinaondolewa. Mnaona kuna transformer pale inaondolewa, lakini hata tumeona uongozi wa serikali ya wilaya Ilala imsaidie kwa siku 3, tumempelekea chakula, peleka pia vifaa vya watoto wake wa shule ambao wako watatu.
Imeelezwa wafanyabiashara wadogo wadogo walikuwa wakifanya biashara zao katika eneo hili ambao kwa sasa wamevuka mto na kufanya ng'ambo kidogo biashara hizo, na huku serikali ikiendelea kuwapa onyo na angalizo kwamba wasiendelee kufanya biashara katika maeneo haya hatarishi, kwani yanaweza kuwaletea maafa makubwa zaidi ya haya yaliyotokea kwa siku hiyo. Estabela Malisa, Azam News, Dar es Salaam.